جلي البرهان، فخيم الاسم، عزيز العلم، وسيع الحلم، كثير الغفران، جميل الثناء، جزيل العطاء، مجيب الدعاء، أميم الإحسان، سريع العذاب، سريع الحساب، شديد العقاب، أليم العذاب، عزيز السلطان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر، المنعوت بشرع الصدر، ألم نشرح لك صدرك، ورفع الذكر، ورفعنا لك ذكرك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربعة وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله، فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدع فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك. وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين. وادعوه ربكم إنه مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. وقال ربكم ادعوني يستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا، لابثين فيها أحقابا، لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا، جزاء وفاقا، إنهم كانوا لا يرجون حسابا، وكذبوا بآياتنا كذابا، وكل شيء أحصيناه كتابا، فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye hesabu ya miaka ambayo si yetu lakini tunaishi ndani yake katika jamii hiyo, mwaka mpya wa Kiswahili Ukipenda uite wa kitaghuti au wa kidunia. Mwaka mpya wa kidunia au hesabu za kidunia ambazo si hesabu za Kiislamu umeingia, na matukio huwa mengi, hasa mwaka huu hali ya upepo ya afya imebadilika. Upepo umekuwa na kasi mbaya, watu wengi wanaumwa na mahoma, lakini pia mara nyingine kuna matukio ya hivi na vile. Haimaanishi kwa sababu wakati umekwisha. Mara nyingine inakuwa vitu kama hivi, kalenda zikibadilika zinakuja na mambo yake. Tuwaombee Mungu wale ambao afya zao zimeingia katika mgogoro huo, zimedhoofika, lakini na watakaopatwa na mitihani ya hapa na pale, tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasalimike. Lakini sisi tunao miaka yetu ya Kiislamu. Leo maudhui yetu inasema ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba pepo na akaumba moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda Isra wal Mi'raj alipita pahala akasikia harufu nzuri na sauti nzuri na harufu yenye kunukia. Akamwambia swahibu yake wa msafara huo Sayyidina Jibril alayhi salam, ma hadhihi raiha at-tayyiba, hii harufu nzuri hii ni ya kitu gani ndugu yangu? Akamwambia hadhihi raiha raihatul janna, hii harufu unaoisikia nzuri ni harufu ya pepo. Na hii sauti, asema hii ni sauti pia vile vile ya pepo. Pepo inasema ya Rabbi inna sundusi wa akhdari wa istabraqin wa lu'lu'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa uhakika kabisa kijani changu kimezidi, lulu zangu, dhahabu zangu, vyakula vyangu, neema zangu zimezidi. Wako wapi waja wema ambao uliniahidi watakuja kuingia katika mimi pepo? Mwenyezi Mungu ataiambia pepo, stand, tulia pepo. Ataingia ndani yako kullu mu'minin wa mu'minatin wa muslimin wa muslimatin la yushirikuna bihi shay'a. Ataingia kwako wewe kila muumini mwanamume na mwanamke, na kila Muislamu mwanaume na mwanamke ambaye hajamshirikisha Mwenyezi Mungu ataingia kwako. Kwa hiyo tulia, wala usilie wala usiite sana. Lakini akapata sehemu nyingine akaona au akasikia harufu mbaya na sauti kali, akauliza ma hadhihi raiha alkhabitha, hii harufu mbaya ni kitu gani na sauti hizi kali ni nini? Ambia inna hadhihi raiha, hiyo harufu unavyoiona mbaya ni harufu ya moto, na hizo sauti hizo unazozisikia ni moto unamuita Allah. Ya Rabbi inna aghlali wa sa'ira wa aghlalan wa sa'ira, joto langu, minyororo yangu, pingu zangu, miba zangu, ukorofi wa kila sampuli wangu umekithiri. Fa aina jabbarin, wako wapi wale majabari katika kukuasi ili wapate kuingia ambao uliniahidi utawaleta. Na Mwenyezi Mungu akauambia moto, tulia, wala usiwe na machejo na makeke. Sayadkhul minha kullu kafirin wa kafira wa mushrikun wa mushrika Wa fasikun wa fasiqa alladhi la yu'minu billah. Humu ataingia kila kafiri mume na mke, kila muovu mume na mke, kila mshirikina muovu mume na mke atakuja hapo, yule ambaye hakumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kasida ya Kiswahili inasema, Rabbi kaumba rehema, pepo pamoja na moto. Allah wewe ni mwenye kuweza, wewe ni mwenye kuweza. Wakati tulipokuwa chuoni tulikuwa tukiimba hivyo, Rabbi kaumba rehema, pepo pamoja na moto. Allah wewe ni mwenye kuweza, ni mwenye kuweza mpaka ukaumba. Waislamu, mpaka mada hii imenijia leo, karibia mwezi mzima huu katika manabir, kila nikipata fursa ya khutbatul jumuiya, basi nilikuwa nikitoa nasaha, nilikuwa nikielezea atarbia, malezi ya watoto. Khutba zote kila nikipita hapa naeleza tarbia, malezi, na nilieleza kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka 4 kwamba umri huu ni umri wa introduction, wa introduce, ni umri wa kutambulishwa mtoto atakuja kuishi maisha gani baadaye, ambao wazazi wengi umri huu wanaghafilika nao, mpaka mara nyingine kuvua nguo mbele ya watoto kama hawa, na tukahisi kwamba hawajui chochote. Ni kweli hawajui chochote, hawaelewi chochote, lakini haimaanishi kwamba hawakamati chochote kabisa. Huu umri huu watu wengi wanaghafilika, hasa wanawake. Vipi? Jana nililala na babake na mtoto. Sasa si mdogo, mtoto si mdogo katika umri huu, kwa sababu mtoto akiona viroja vile vya baba na mama, kuna athari itampata baadaye akiwa mtu mzima, kwa sababu kipindi cha utambulisho ni kipindi ambacho kila sauti atakayoisikia na kila picha atakayoiona ndo atakuja kuishi nayo, kwa sababu umri huu mtoto hajui kukosoa kwamba haya si ya sawa. Chochote atakachokiona, chochote atakachokisikia atakiishi. Ni kipindi cha utambulisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwa umri huu tuanze kumtambulisha adhana kisha iqama. Ilikuwa ni darsa pana. Sasa mtoto wako akiwa anaona viroja vyenu, baadaye anaweza akaona picha zile picha, kwa sababu kuna kitu kitaalamu nimekisahau katika ubongo, hichi kinahifadhi kitu hata miaka 100 akitoke kichwani. Kwa hiyo akiona anahifadhi, siku za mbeleni akiona picha chafu zinaunganika na zile picha alizomuona baba pamoja na mama. Kipindi hiki muhimu lieleza. Ndio maana kuna watoto kipindi hichi ukimuonesha jambo baya anaweza akakua, lakini ameathirika kisaikolojia mpaka watu wakamuuliza, wewe mbona umezubaa zubaa vipi? Anasema mimi naona nimezaliwa hivi, mtu wa kushangaa shangaa. Kwa sababu tendo la ndoa mtoto akilishuhudia kuna athari zinampata. Haikuthubutu waja wema waliopita wakashuhudiwa na watoto wao wakifanya mambo kama haya, haijawahi kuthubutu, ni sisi wa leo tu. Kwa hiyo mtoto ana shock fulani hivi, wewe mpaka hey, vipi? Naona mimi nimezaliwa hivi. Hakuna mtu aliozaliwa hivyo, ni athari za udogoni. Nikaeleza pia nikasema mara nyingine pia kwa pointi hii hapa, Ndio hichi ninachotaka kukieleza. Labda kwa pointi hii nikasema hivi, pia mtoto ukimzaa, lile jina la kusema huyu ni wangu, ni mali yangu, ondosha. Ukimzaa mtoto usiseme ni wako, bali sema mtoto ni wa dunia nzima. Unajua kitu kikiwa chako, gari yako, simu yako, nyumba yako, kwamba unatumia unavyotaka. Inawezekana ukamnyanyasa huyu mtoto kwa sababu ni wako, au inawezekana ukamdekeza mpaka ukamharibu kwa sababu hupangiwi, kwa sababu ni wako, au ukamfanya kitega uchumi baadaye. Sasa katika mengi niliyoyaeleza, nikaeleza walezi ni kina baba na waepuke kuwalea watoto malezi ya kikatili. Lakini katika malezi nikazungumzia kuna kitu kinaitwa check in, yani kuingia undani wa mtoto, kila hatua kumfuatilia. Basi mawaidha kama yale kwenye ma website, kwenye Instagram, kwenye FB, kwenye WhatsApp, kwenye internet yanasambazwa, YouTube, TikTok, kote huko watu wanasambaziana. Sasa mtu mmoja kutoka Saudi Arabia akanitumia picha moja ya maid mmoja, jariatan mmoja, mwanadada mmoja ambaye kamera ilikuwa inamuona, na hata hiyo picha ninayo hapa sasa hivi. Ingekuwa siku hofia Sheikh Mkauja asitokwe na machozi, ningemuonesha. Dada mmoja wa kazi akifanya vitendo vya ukatili uliopitiliza kwa mtoto wa kike. Kamera inamuona bafuni akiwa mtoto kama yule anamvunja vunja miguu na mikono. Mtoto mdogo kama yule asoweza kujitetea, asokuwa na makosa, asojua kwa nini napigwa, akawa anampiga usoni na damu zinatoka. Dada ana mwili mpaka jasho linamtoka, ili mradi amvunje yule mtoto, ili mradi amfanye kuwa kiwete. Tukio hili lilinihuzunisha sana, liliniumiza sana, na mpaka nafsi yangu niliahidi mwendo mbaya. Nikasema nikikutana naye wajhan biwajhi, face to face, hata kama ni mtoto wake wa kumzaa, sidhani kwamba nitastahamili nikamwacha salama huyu dada. Nitampa adhabu kali, japokuwa sipo katika vitengo vya kutoa adhabu, kwa sababu nitashindwa kutahammali. Mtoto alipata tabu, mtoto aliteseka, mtoto aliumizwa. Sisi ambao tuna mahaba na watoto, mtoto wako akiumwa, mara nyingine unatamani uumwe wewe, kwa sababu wala hujui nini kinachomuuma naye hawezi kujielezea. Siku miongoni mwa siku nikiwa na Sheikh nafikiri Nasoro pamoja na Sheikh Kambi, nilipata mtoto, kwa bahati mbaya akafariki, lakini pia tulimzika kwa Biti Musa na kumsalia kule. Ilikuwa Ramadhani, kesho Idi. Mtoto kama yule ilishafika miezi 9, basi mtoto kama yule ilivyofika miezi ile, mara anagonga huku anagonga huku, mpaka mimi na mama yake tukatumaini, tukasema hawa ni mapacha hawa, inshallah hawa ni mapacha. Sasa uchungu unakuja na kukata, nikampelekea daktari pale CCM pale, nikamwambia mshughulikie mke wangu ajifungue salama, na mimi niko nje hapa nafanya adhkar. Tahamaka ananiambia njoo, kashajifungua mkeo. Lakini nikimtizama mke wangu ana huzuni, analia kwa huzuni, ananiambia Daktari anasema ni bahati mbaya, lakini mimi sitaki kumuona huyo mtoto. Basi nami kumsogelea mtoto kama yule, nilitaamal, nilishtuka kwamba yule mtoto katika kuzunguka kile kitovu kimemnyonga. Sasa kitovu kile kilivyomnyonga kimesababisha mpaka ubongo umetokea masikioni. Sasa haikuniuma kwa nini kafa, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Lakini nilikuwa nafikiria ile hali, ndo Allah kishakadiria, lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kulla shay'in bi ajalin musamma ay bi qadarin ma'lum. Alichotupa nchake, alichochukua nchake, na kila kitu kina kalenda zake. Lakini kilichoniuma hasa ule wakati anasafa, anahangaika, hana wa kumtoa tumboni mpaka ile roho ikatoka, maumivu kiasi gani kapata. Basi kila nikifikiria kile kitendo kile, rahma inanshuka, machozi yanashuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wake, mtoto wa mke wake, mtoto wa binti yake, aliumwa mtoto mchanga kweli kweli. Rufia asabi, Mtume akambeba yule mtoto akamweka fi hidriha, mapajani mwake. Basi kile kitoto kimewekwa mapajani mwa Mtume, wa nafsuhu takaka, na nafsi yake yule mtoto inagonga gonga, ataka kufa, kaumwa, anahangaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutizama kitendo kama kile, machozi yakaanza kummiminika Mtume wa Allah, yanamdondokea mtoto mmoja. Akasema, ma hadha ya Rasulullah, nini tena, mbona unalia? Akasema, hadhihi rahmatun min Allah, hii ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anampa anayemtaka. Ukipewa rehma hii unakuwa unaumia ukiona vitendo vya kikatili, na ukikosa rehma hii unakuwa na moyo mkatili, moyo mgumu, huumii, huathiriki. Sasa nilivyoona video ile ya kuteswa mtoto wa sampuli kama yule kwenye mitandao, hakikatan nilijiambia kwamba mwache Mungu aumbe moto, mwache Mungu aumbe moto. Kuna watu hatutakiwi kuwashikia kwenda motoni, watubu warudi kwa Allah. Alaisa Allahu biahkamil hakimin. Kwa unyama kama huu viumbe wanaotendeana huu, je, Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kusimamia kesi zote akawa hakimu siku ya Kiyama? Balaa, ni kweli Mwenyezi Mungu ndo atakayekuwa hakimu siku ya Kiyama. Na kuna zaidi ya hayo. Niliona klipu moja siku hizo, mtu mmoja msela India, wakati akiwa kule India ameachiwa mamake mzazi mzee. Alivyoachiwa mamake mzee kikongwe, akaona huyu kikongwe atanisumbua, atanipa tabu, akamfungia kwenye chumba na makufuli, akamwacha mamake mwezi mzima ndani akisubiri kufa kwa mama yake. Mama kaita, mama kaangaika, mwisho kala kucha zake mama yule, anakula mpaka nguo, anakula mpaka matope. Mtoto wake wa kike alikuwa amesafiri nje, anarudi anamtafuta mama yake, anagonga kwa nguvu, haelewi, anavunja mlango, anamkuta mama yake amedhoofu sana, aliishi kwa kula matope. Mtoto wake wa kumzaa mwenyewe kamfanyia ukatili wa sampuli kama hii. Walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama bisal masir idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Mwenyezi Mungu kaumba moto, mwache auumbe moto. Binadamu ana maradhi, na maradhi yake ni kukosa imani. Binadamu akipata imani anapata ustaarabu.
Anapata huruma, lakini akikosa imani anakuwa zaidi ya mnyama. Siku miongoni mwa siku alikuwepo mwanachuoni mmoja na mwanafunzi wake. Yule mwanafunzi shekhe wake ni walii, dua zake ni makbul. Basi kila siku anamwambia shekhe, naomba uniombee dua. Shekhe akamwambia sawa, basi kesho tufanye. Kesho ilivyoisha, ambia shekhe, ile siku ya dua ni leo. Ambia ongeza kidogo, kipata nafasi nitakuombea. Anaona kama anamzungusha. Siku moja akamkabili akamwambia, shekhe, nakuomba leo uniombee dua, leo niombee dua. Kuna siri gani kila siku nataka dua zako, wenzangu ushawaombea, haya na mimi niombee dua, tafadhali. Shekhe akamwambia, aduuka ila Allah, na kuita na kuombea Mungu kwa Mwenyezi Mungu. Unataka dua? Basi namuomba Allah akufanye uwe mtu, na kuombea kwa Mungu uwe mtu. Ah, unaniombea dua gani? Mungu akufanye mtu. Ile bwana akaondoka akiwa amesawijika. Shekhe ananiambia niwe mtu, sijui kaniona mimi kama nyani au anaona mimi mnyama. Dua gani kaniombea? Akatafakuri sana, mwisho akarudi, ambia shekhe, hebu niambie nini maana ile dua unaniambia niwe mtu? Ambia naam, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu dua nzuri uwe mtu. Una hoji? Ambia nifahamishe shekhe, niwe mtu vipi maana yake? Ambia itba'ni fatba'ni, twende kidogo. Akatoka na shekhe lake mpaka wakafika sehemu ya sokoni. Shekhe akamwambia yule kijana, wale pale wanafanya nini? Ambia wanauziana. Watu wakawa wanafanya biashara, niuzie mchele robo, unga robo, juisi, watu wanafanya biashara. Shekhe akamwambia, embu vua hiyo kofia yako ulovaa. Nivue? Ambia vua. Alivyovua, kuwatizama wale wanaouziana wamebadilika, si watu tena. Kaona mbwa, nguruwe, manyani, kaona mifugo, si watu. Akaambia haya, vaa hiyo kofia yako. Alivyoivaa ile kofia, kaona wamekuwa watu tena. Akaambia, narudia tena, na kuombea kwa Mungu uwe mtu, na usiniulize kwa nini wale wamekuwa hivi, ila nakuambia Allah anasema ulaika kal an'am bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-insi wal jinn, min al-jinni wal ins. Moto wa jahannama tumeuandaa kwa ajili ya majini na binadamu. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'ami bal hum adall, kal an'ami bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Watu wana nyoyo lakini hawatambui kwa nyoyo walizopewa. Wana masikio wala hawasikii kwa masikio waliopewa. Wana macho hawaoni kwa macho waliopewa. Basi watu hawa ni mfano wa wanyama, lakini wao ni zaidi ya wanyama. Na wallahi ni zaidi ya wanyama kwa sababu wanyama wanahisi na wanyama wana fikra ya pamoja. Hata ata wala wadi naml wa qalat namlatun udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha. Angalia mdudu chungu ameona Nabii Allahi Suleimani sisimizi. Suleimani anakokuja huko alayhi salamu atatukanyaga tutakwisha. Hajajifikiria peke yake ile ananiyu, akafikiria sisimizi wenzie, jamani Huyu akija tutaumia, tujifiche. Angalia, sisimizi kaonesha utu ambao watu leo hawapendeleani kheri. Sisimizi anawaonya wenzie wasishikwe na madhara. Leo unamwona mtu anafanya kitendo cha kinyama na wewe unarekodi. Angalia, niliona video moja, eneo linanasibishwa na Mbezi Mbezi huko, mtu mmoja alikuwa anang'atwa na nyuki, nyuki wengi mpaka ikawa wale nyuki wanataka kumua. Kila mmoja na simu yake anarekodi, wanaangalia lile tatizo. Ndio msaada ulipofikia binadamu. Nyuki huyu vipi, wanamuua huyu, hakuna msaada, ni kutoa kisimu cha kitochi hivi, watu wanaangalia. Lakini nyote mlikuwa mashahidi. Kuna dereva wa basi aliuawa na dereva wa lori kwa kuchomwa visu. Kawaendesha watu kutoka mbali, kawaokoa, lakini baadaye saa sufur amepishana Kiswahili, mtu wa basi anakuja, mtu wa roli anaanza kumshambulia visu. Raia wote wameshindwa kumtetea asiuawe, basi walichokiweza ni kurekodi na kurusha katika mitandao. Ulaika kalan'am bal hum adall. Na hawa sisimizi walivyokanyana wakasikilizana. Binadamu hatusikilizani. Usiibe, unawezaje kuishi bila kuiba bwana? Usizini, wewe mwenyewe umesalimika. Ulaika kalan'am bal hum adall. Shekhe akamwambia kuna watu wengine si watu. Kuna watu alhamdulillah, wakikuzika wakija kwenye mazishi yako wewe umezikwa na watu, lakini kuna wengine wanakufa hawazikwi na watu. Na ili uzikwe na watu, kwanza wewe mwenyewe uwe mtu. Kijijini kwetu kuna bwana mmoja alikuwa Rastafari, akafa, watu wakamstiri, wakaja majaa wenzie wale wasiokula nyama, wakaanza kutoa rasta zao na kucheza mziki kwenye kaburi lake. Ni kwamba hakuwa mtu na mazishi yake yamepatikana wasiokuwa watu. Lakini wewe leo hii wafa, wanakuja madai na viremba vyao, wanakuja mashehe na ilmu zao na kanzu zao, tunasema msiba wako umepata watu. Si kwamba lengo tu msiba umejaza, kaja nani? Shemkauja kaja, Sheikh Nasoro kaja. Si kwamba tu mtu anakuja na sigareti siku za msiba na bange pale pale anawasha, matatu yamejaa mwili mzima, alafu tuseme we ni mtu wa watu. Kuna watu na viatu. Sasa binadamu akikosa imani anakuwa na roho mbaya kama simba. Maanake simba hawezi kula mpaka adhuru mwingine. Kwa hiyo binadamu atakuwa tayari kumchoma mtu kisu, amnyang'anye mali yake. Huyu amekosa imani, moyo unaugua, akawa kama simba. Akizidi kuwa na moyo mweusi, anakuwa na roho kama ya nyoka, roho mbaya kama ya nyoka. Nyoka ana tabia ya kumtafuta mtu amgonge, na si kwamba akimgonga kuna mnofu wa nyama atatoa, yeye apeleke madhara tu basi. Miongoni mwa binadamu akikosa imani hawana culture ya kuomba radhi hata wakikukosea, lakini hawakumbuki fadhila. Allah akisema wala tansaul fadla bainakum, msisahau fadhila mkifadhiliwa baina yenu. Binadamu aliokosa imani hana fadhila. Waswahili wanasema fadhila mfadhili mbuzi. Yule mbuzi anaelia me mfadhili yule, mpe majani atakushukuru. Lakini binadamu ana maudhi. Yuko mama mmoja aliolewa na mume wake, asha ma hayaman, ndoa yao haikukaa muda mrefu sana. Baada ya kutokukaa muda mrefu akapata mimba, alafu mumewe kafa. Alivyokufa mumewe, unajua kuna mimba zingine zinauma hatari. Ile mimba ikaja nje ya mfuko wa uzazi.
Mama, hii mimba naona bora itolewe kwa usalama wako. Asema hapana, alichokupa Mungu bila kuomba ni bora kuliko ambacho ungeomba. Mimi nitalea, na kama huyu mtoto atafia tumboni basi. Niliambiwa jambo moja, nafikiri linawezekana hili. Kuna mama mmoja Mombasa, Kenya huko, mama mmoja wa Kiarabu. Najua kuna mimba zisizokuwa hazikui. Basi mama huyu kafiliwa na mumewe, anampenda, lakini kamwachia ujauzito na mtoto ni mchanga, hakui, yuko tumboni. Akaambiwa basi tumtoe, akasema mwacheni tu. Akasema mpaka sasa hivi anakaribia miaka 4 tumboni. Mpaka hivi sasa anakaribia miaka 4 tumboni. Hata baadhi ya wanachuoni walikaa muda mrefu tumboni. Kuna wengine anasema Imam Shafi miaka 9. Kawaida ya mtoto akizaliwa alia. Imam Dhihak rahmatullahi alayhi, mpaka akaitwa Dhihak, huyu alizaliwa akiwa anaangusha kicheko, anacheka, hajalia. Imam Dhihak rahmatullahi alayhi. Na wengine wasema alikaa miaka 3 pia. Kuna hekima zake Allah. Lakini wako watoto wengine wamezaliwa na miaka na miezi 12 mpaka kucha zimekuwa. Sasa mama huyu mimba ina changamoto, akasema nitailea. Mimba ile ilimtesa, wahanan ala wahanin, tabu, maradhi, kiungulia, mpaka anaenda kujifungua mtoto wa kiume. Alipozaa mtoto wake, kwa bahati mbaya yule mtoto ametoka jicho moja haliko sawa sawa, ihda ainaihi mamsuha, jicho lake moja chongo limefunga hivi. Kwa hiyo ana jicho moja, na huu ni ulemavu, ni ulemavu. Sasa utafanya nini? Ndo Allah kashakupa. Akasema alhamdulillah. Akamlea akiwa single mother, anamlea mtoto, anamlea mtoto. Mtoto kafika umri wa kwenda nasari, miaka 2 3, akawa anapelekwa darasani. Sasa unajua mambo ya watoto, watoto bado hawakui. Wakimuona mwenzi wao vile alivyo, wanamcheka, wanamzomea, toka hapa, una jicho la shetani. Unajua watoto wanaona kwenye mitandao vile Masihi Dajjal, anti-Christian akitungwa anaonekana kama ana jicho moja, kwamba ndo shetani. Kwa hiyo wanamithilisha na zile sinema za Kihindi, za Kizungu. Wanamwambia mtoto, wewe una jicho la shetani. Sasa yule mtoto analia, na si utani mzuri. Hasa watoto waliokosa mafundisho mazuri, kila kitu kutania. Hizi zinaitwa lugha za kuumiza kwa wengine. Jicho la shetani hilo, jicho la shetani hilo. Basi mtoto anarudi nyumbani anamwambia mama, mimi siendi tena chuoni. Wallahi tumuombe Allah atupe watoto waliosalimika viungo na kila kitu. Semeni amina Waislamu. Kulea mlemavu ni changamoto ya hali ya juu. Kulea matahira ni changamoto ya hali ya juu. Waweza ukakufuru wewe. Mtu mmoja alikuwa huku Tanzania, alikuja fi sabilillahi karibia mwaka, raia wa Kongo. Alienda Pakistani kazunguka mpaka Tanzania. Wakati niko pale markazi, nikaambia kudama na ulama ndo anaenda mwaka kina Maulana, wewe mtu wa kawaida, kwa nini umetoka mwaka mzima? Asema ni kumshukuru Allah. Nilipata mtoto wangu miguu yote imekaa upande hivi, yani imetizama upande mmoja, visigino viko mbele. Nikasema sasa huyu mtoto wa sampuli gani? Mbona Allah umenitahini kwa mtihani kama huu? Mbona haya mashaka mazito haya? Basi nikamlilia Allah, nikamwomba Allah. Siku tumeamka eti mtoto miguu yake imegeuka sawa sawa. Sasa ile kumshukuru Mungu, nikamwambia Allah, mimi nakwenda mwaka mzima, vipi yule ambaye Amezaliwa mtoto wake ana autism, utindio wa ubongo. Vipi yule ambaye mtoto wake ana kichwa kikubwa mwili mdogo? Vipi yule ambaye mtoto wake ana uchizi, ana mkono mfupi, ana mguu mfupi, akili yake haiko sawa? Vipi yule mtu ambaye mtoto wake muda wote ana degedege, kila saa anadondoka? Hii ni mitihani mikubwa, ni mitihani ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo tumwombe Mungu atusalimishe. Sasa mama huyu mtoto wake chongo, mtoto anarudi shuleni, ambia mama, wameniita eti mimi nina jicho la shetani. Mama akimtizama mtoto mwenyewe yatima, maisha yenyewe hatuna kitoto chenyewe ndo hichi hichi kama cha dawa. Unajua mzazi anatamani mtoto afurahi. Sasa nitamfurahisha vipi katika hili? Basi anamwambia mwanangu, kuwa na subira baba, jicho lako zuri hili, mbona zuri, wewe huna jicho la shetani. Anakwenda shuleni. Siku mbili tatu unaanza utani tena. Mama anakwenda shuleni, ambia walimu, wachungeni watoto wasimtanie mwanangu. Lakini watoto ni watoto, watachapwa siku mbili tatu, washasahau, wanamtania tena. Siku hiyo mama akaona uchungu, akasema hii haiwezekani. Akaenda mpaka kwa dokta, akamwambia dokta, naomba kwa gharama yoyote kama inawezekana, hili jicho langu zuri unifanyie operesheni litoe kwa thamani yoyote, mimi nakubali kubakia chongo, alafu hili jicho umpachike mwanangu, lile lake bovu niwekee mimi, imeshakuwa mtu mzima, kuziba tu hilo tundu basi. Dokta akamwambia inawezekana mama? Akamwambia haya tufanye. Mama akasacrifice maisha yake, jicho lake likaenda kung'olewa lote, halafu akaekewa jicho bovu la mtoto wake, haoni njia. Kisha mtoto akaekewa jicho la mama likawa linaona vizuri kabisa, ile ila ikaondoka. Mtoto akawa anakuwa anakuwa. Baadaye hata mtoto huyu akawa ni mwenye kipaji, ana akili, anafahamu. Na mara nyingi watoto wanaokulia tabutabu wanakuwa na akili za ziada, Allah anawakirimu. Basi kupitia hapo mpaka nchi ya Marekani ikamhitaji mtoto yule akasome nje, pata scholarship ya nje, huyu akasome nje huyu. Mama akasema Mungu hamtupi mja wake. Tunasemaga ng'ombe wa maskini hazai na akizaa huzaa tasa, lakini mwaka huu kazaa ng'ombe wa maskini. Kila mtu afae hupata mzishi wake. Mwanangu, nenda kasome na baraka zote nakupa na Allah atakufungulia. Haya, inshallah, nenda. Wanaenda wanaagana airport pale, mtoto anakwenda anapanda mwewe, anaenda na ndege, anaenda kusoma. Alipoenda kusoma akaiga tabia za kule. Cha mwanzo akaanza kupata pesa, akaanza kuajiriwa, akapata sheria za pale, akaanza kupata mishahara mizuri. Cha mwanzo kabisa alichokikumbuka, kambloki mama yake. Yani shukrani ya mwanzo, yule mama aliotoa jicho lake akamblock, hataki mawasiliano na mama yake, hataki kabisa. Mama anapiga simu huku haipatikaniki. Hawa kina mama hawa wanakulia shida sana. Tizama, siku moja, kabla sijamalizia hapo, alikuwa amekaa mama na baba, kile kitoto chao kinapita, kile kiashura kile kirahma, kinaenda kwa baba, kinarudi kwa mama, kinawasha TV, kinazima. Akasema mashallah, mama yangu huyu nimemzaa, mashallah, mwanangu huyu. Mke akamuuliza mume, mwanangu, mke wangu, mume wangu, hivi huyu mtoto hasa ni haki ya nani hasa? Wa nani hasa hasa huyu mtoto? Baba akasema Huyu ni mtoto wangu, nimemzaa mwenyewe, alikuwa mgongoni mwangu. Wewe ulivyokuja kwenu, mimba ulipatia kwenu, ulipatia hapa. Basi nisingekupa huyu mtoto usingempata. Kwa hiyo mimi ndo mzazi, ndo aslul masala, mimi ndo baba. Kwa hiyo hata akikua itakiwa nitizame sana mimi kuliko wewe, kwa sababu mimi ndo source. Mama akasema sawa, lakini mume wangu, huyu mtoto wakati umembeba wewe ulimbeba kwa wepesi na usahali, na siku unamzaa ulimzaa ukiwa unastareheka, una enjoy, eti ndo unazaa. Lakini mimi nilimbeba kwa shida na dhiki, mpaka nakula matope, nyumba ya tiles sitaki mimi, nitaka kijijini, shida, mara damu imeshuka iko tatu kama kuku, mara hivi, mara kifafa cha mimba. Na siku ya kumzaa tunaomba Mungu, nitatoka salama au nitakufa. Nimemzaa kwa visu, kwa operesheni. Yule bwana akaanza kulia, akasema da, bwana mke wangu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtoto asimame na wewe mara tatu, maeneo matatu, akishakutosheleza A B C D ndo anifikirie na mimi. Mshahara wa kwanza nimwambie mpe mamako, mshahara wa pili kampe mamako, wa tatu nenda kampe mamako, wa nne haya nipe na mimi sasa. Yule mama akasema, acha nikuhadisie kisa kimoja mme wangu. Pateni kwanza adhana inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Salam, habari? Niko msikitini inshallah, nikitoka nitakupigia. Naam.
Akamwambia siku moja ilikuwa mchungaji kaenda kuchunga wanyama wake. Wakati anakwenda kuchunga, anarudisha wanyama wake nyumbani, katikati ya kundi lake la mbuzi akaona kitoto kichanga cha simba. Kile kitoto ni kidogo, kishampoteza mamake, sijui mama amekwenda wapi. Yule mchunga mbuzi akashikwa na huruma. Mimi sifugi simba, mimi nafuga mbuzi na kondoo na ng'ombe, lakini hichi kitoto kimenipa rahma kubwa sana. Nifanye vipi juu ya kitoto hichi? Akasema basi nikilee. Akamkabidhi jukumu hilo mbuzi. Akamwambia mbuzi, kila ukimnyonyesha mtoto wako tafadhali, na huyu mtoto wa simba mfanye kama mtoto wako, mpe naye maziwa, atakuwa atajitegemea maisha yake. Basi mbuzi hakufanya khiana, kila akitaka kumnyonyesha mtoto wake anaambia na simba, njoeni mnyonye. Kitoto cha simba kile kikanyonya mpaka kikakua, mama yake ni mbuzi. Siku hiyo mchungaji anataka kusafiri, akampa wasia yule simba alokuzwa na mbuzi, mimi natoka siku mbili tatu, na kuomba umlinde mamako. Huyu simba, huyu mbuzi ndiyo mamako, muhifadhi, mlinde, mtunze, na usije ukaja kumla mamako bwana, ukaona ushakuwa tena, huyu ni mzazi wako. Akaondoka zake. Baada ya kurudi safari, hamuoni mbuzi. Kumtizama simba ana damu mdomoni. Akamwambia, vipi bwana? Laqad akalti ummuk, usiniambie umemla mamako bwana, watoto wa siku hizi nyinyi. Akaambia, we mzee umechanganikiwa, we umeona wapi simba mama yake mbuzi? Umeniachia mnofu, umeniachia nyama, na nyama yake ilikuwa tamu, nilimla usiku mzima, alilia mee, nilimteketeza, nilimla kwa ukatili mkubwa kabisa. Shamla mimi kama ni laana na inishike. Mke anampigia mume wake stori hiyo, akamwambia maana yake hao watoto pamoja tunawabeba kwa uzito na tabu, lakini wanatung'ata mgongoni, baadaye wanatufanyia madhila mazito kuliko ya huyu simba alomfanyia mama yake. Ilitokea Dubai, nilipata kusikia habari moja. Yuko mama mmoja Allah amempa mtihani wa uchizi, kachizika tu ghafla, sijui nini imetokea. Haya ni maradhi, ndio ujue binadamu. Wazazi wawili wanaweza wakalea watoto 10, lakini watoto 10 wanashindwa kuwalea wazazi wawili. Mara nyingine wanashindwa kumlea mzazi mmoja. Mzazi kahangaika na nyinyi, kapata tabu na nyinyi, leo mnamsahau, mshakuwa wana mapenzi. Mtu akishachukua mke wake basi kishamaliza. Mama hana matenge, havai kama mkeo, ndo mama yako, hakuna mama mbaya, ndo kakuzaa wewe. Basi yule mama akawa na uchizi umemshika, kila mtoto hataki kukaa naye, maana mama anasumbua, ni changamoto, apiga kelele, anafanya fujo, anavunja TV. Sasa wana ndugu yao mdogo, mtoto wa mwisho, wakamwambia, bwana wewe ndo wa kukaa na mama, sisi hatumuwezi, mshike mama yako. Yule mtoto wa mwisho ana rahma, akasema mama ni mama hata kama hana maana, nipeni mamangu, peni mamangu. Akawa anakaa na mama yake, yuko na mke wake, wanapendana. Lakini mama wale wamekaa na mkewe Mama ndo anakuja kufanya fujo pale, anavunja vitu, makelele. Huyu bwana hapati utulivu pamoja na mke wake. Mke akamshinda, akamwambia, mamako hii ni changamoto, ndio maana ndugu zako wote wamemkimbia, msumbufu mama. Sasa tutafanyaje mke wangu, na mimi ndo mamangu? Akaambia, a, mtoe mamako hapa, la sivyo nipe talaka yangu sasa hivi. Chagua mawili, unamtaka mama, unamtaka mke. Mke anakuuliza hivyo. Yule bwana anambia, mimi nataka wote, mimi namtaka mama na wewe nakutaka. Na wewe kakosea kujibu, takiwa useme mimi namtaka mama. Sasa kama unanitaka mimi, muondoshe hapa nyumbani mama yako. Haya, namuondosha, nampeleka wapi? Akamwambia tumuue. Ah, astaghfirullah, tumuue? Ambia hey, huntaki? Wacha akanifaidi wengine. Unajua wanawake wanasemaga vipi? Mimi mtoto mdogo usinzeeshe. Watu wananiita kila kona, we nini bwana wewe? Sasa mke wangu si kesi hii. Akamwambia a, hii nyumba yetu si ya gorofa, lakini ambia wewe panda pale gorofani pale, mpandishe mama. Si kwanza usimpandishe, yeye mwenyewe ana tabia ya kwenda kukaa pale juu. Msubiri akifika pale juu pale, mpushi adondoke kule chini. Chini pale magari yanapita ni lami, mpaka akifika kule chini kichwa chake kishapasuka pasuka. Halafu itakuwaje? Watu wakipita anza kulia wewe. Mama ule uchizi wake kapanda juu, kumbe kajiachia. Mke wangu siwezi. Basi mimi naondoka kwetu. Basi basi basi. Leo leo ufanye ili jambo. Akamwambia mama kakae kule juu. Mama hajui. Mama alikuwa chizi fresh, sio chizi wa hivyo. Mwisho yule bwana anaanza kumsukuma mama yake, washa kushindwa, mnanipata, nenda. Mama akili hakika zilirudi. Mwanangu usinifanyie hivyo, nifukuze mimi nitatoka, usiniue mwanangu, umri wangu bado upo, kule mbali nitateseka. Sijakuzaa ili uje kuniua mimi, nenda huko bwana. Wanashindana mama yake, mama hataki. Mwisho mama dhaifu kachoka. Yule kijana kamshika mama yake kamsukuma. Mama haamini, anafika pale anapasua kichwa. Mama inna lillah, kadondoka kifudifudi mama. Kwisha habari yake. Huyo bwana watu waso, vipi mama, mama kadondoka, nimemkosa mama, analia. Nguvu ya mapenzi, nguvu ya mwanamke mbaya. Ndo hivyo watu wakazika, lakini anajua amemua mama yake. Siku mbili tatu, Allah si ya thumani, Allah hajalala. Yule bwana Allah akampa uchizi mara mbili ya mama, kawa kichaa kamili. Wa mwanzo kaanza kumkaba yule mke nusu amuue usiku, alafu naye akaenda kupanda pale pale alipojitupa mama yake, akajitupa akafa. Kila action ina reaction, inna fi'la raddu fili, hasa kutoka kwa Allah. Sasa huyu mtoto huyu ambaye amezaliwa chongo, mamake kabadilisha jicho lake, kakimbia huko Amerika, kambloki mamake. Ndio maana nasema mwacheni Allah aumbe moto, kuna waja anawasubiri. Tad'u man adbara wa tawalla, moto ule unafanya kuwaita watu kwa majina kabisa. Moto una hasira, mtu akiingizwa na zaata lishawa. Tad'u man adbara wa tawalla, unambabua mtu mara moja gozi la kichwa. Moto wa Allah umewekewa majabari kama hawa. Basi kijana yule kombloki mama yake, mama kila akipiga simu hapokelewi. Basi mama akahisi labda mtoto wake kafa, ikabidi asafiri amfuate mama yake Marekani, amfuate mtoto wake Marekani.
Nauli zenyewe za kukopa kopa. Kufika pale anampata driver taxi, anampa ramani, anamuelekeza mwanae nyumba anaokaa. Kufika pale anagonga, anasema akitoka kama mwanangu ni mzima, nambeba, nambusu, nalia kwanza mapenzi. Kwa bahati mbaya wakatoka watoto wa yule bwana, alikuwa shaoa akawa amepata watoto. Wale watoto kumuona yule mama na lile jicho lilivyokuwa vile, wakaanza kulia, wakasema shetani, shetani. Watoto wale wakakimbia. Yule bwana akatoka mbio mbio, kuna nini nje? Kufika anamuona mama yake mzazi kachoka, taabani, kazeeka. Baada ya pale kambadilikia mama yake, anaambia umefuata nini huku wewe? Kilichokuleta huku nini? Ambia mwanangu. Mwanao nani? Unaona na mjicho wako mbaya kama shetani, unatisha watoto wangu, nitakuua mimi. Rudi haraka huko huko ulikotoka. Wapi? Tanzania. Nenda. Akampa senti, nenda, usinifuate, niache kama nilivyo, nilikukataa mimi, endelea na maisha yako. Ha! Yule mama hajaamini, akapata uchungu mpaka akadondoka pale pale, akadondoshwa na pressure. Anamtizama mama yake kwa madharau. Yule dereva taxi analia, anakuja kumbeba mama mwenziwe, anamweka ndani ya gari. Baada ya kumweka ndani ya gari, akaanza kumpeleka hospitalini, akapata matibabu mama, akawekewa dripu, fahamu zikarudi, akaamka. Kuamka, kila akiwaza kilichotokea haamini. Mwanangu ananikataa kwa sababu nimezeeka, kwa sababu nina shida, mimi sijafuata mali zake, mimi nampenda tu mwanangu huyu, kisha nsahau, karogwa. Sasa yale mawazo mawazo mpaka akapata saktatu dimaghia, akapata presha ikapanda, ikapasua mishipa ya kichwa, akapooza mwili mzima yule mama. Madaktari wakamwambia, unaona mawazo sasa, nakwambia punguza mawazo, unasema mawazo hayapunguziki. Unaona ubongo wako umechanganyikana na damu, na hii ni stroke kubwa, stroke mbaya, hii inaweza ikakupelekea ukafariki. Yule mama akamwambia dokta, wala hata sina muda mrefu, mimi naondoka sasa hivi, isipokuwa nakuomba unipe kalamu na karatasi niandike wasia kwa mtoto wangu, lakini usimpe kwanza, subiri kwanza nife, afu ndo umpe. Akaandika wasia, hata hajamaliza vizuri, mama kaondoka. Basi ile barua ikapelekwa kwa yule mwanaye, fungua barua ya mama yako. Kufungua inasema, amma baad, mwanangu, ama baada ya hayo, nimetoka Tanzania kwa kukopa, kwa kunyang'anya, nimekuja nikuone tu mwanangu unaendeleaje, lakini ukanisimanga kwamba mimi nina jicho baya kama jicho la shetani na kutia aibu ukikaa na wenzio, vijana wenzio hufanani fanani kwamba mimi ni mama yako. Mimi ni mama yako kweli, lakini hili jicho hili la shetani mwanangu, hili si jicho langu, hili ni jicho lako wewe. Wewe ulizaliwa na ulemavu wa jicho, mimi nikamuomba daktari anitoe jicho uwekewe wewe ili ufurahie maisha, kwa sababu ulikuwa unachekwa. Hili bovu lako ndo nikawekewa mimi. Mimi nikushukuru sana, endelea na maisha mazuri ya watoto wako wasiokuwa na macho ya mashetani. Mimi mwenye macho ya mashetani, inshallah nikuambie waila liqa, tutakutana kwa Mungu yauma yujmau Allahu alawwalina wal akhirin, siku Mwenyezi Mungu atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho katika hii dunia. Naondoka, umeniua we mwanangu, sikujua nitakuja kufa katika nchi hii, ananiua ni mwanangu. Mwanangu. Yule bwana anapata message ya mama yake, akili imemruka mbio, anamkimbilia mama yake akamwombe radhi. Anamkuta mama yake wahia tudfanu, ndo watu wanamzika mama yake. Kalia juu ya kaburi la mama yake, lakini itasaidia nini? Inna jahannama kanat mirsada, moto wa jahannama kullu mursadin, ni wenye kungojeza, unasubiri.
Unamsubiri nani? Litaghina maaba, kila wenye kuchupa mipaka sampuli kama hii, yale ndo marejeo yao. Labithina fiha ahqaba, watakaa ndani ya moto ule milele. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawataonja ndani ya moto ule ubaridi wote wala kinywaji, illa hamiman wa ghassaqa, watakula usaha na maji ya moto ambao maji yenyewe ukisogezewa, ukitizama ule mvuke wenyewe, sura yako yote inadondokea mle, unabakia kama kinyago. Na ukianywa yale maji yanakwangua kila kitu, utumbo, maini vinaning'inia sehemu ya haja kubwa. La yakuluhu illa alkhatiun, hawatokula ila wakosa tu. Ubinadamu haupo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akauandaa moto, walakad dharana lijahannama kathiran, tumeuandaa moto. Tena sema wayauma naqulu lijahannama halimtalaat, hiwaru baina jahannam wa baina khaliqi jahannam. Mwenyezi Mungu atawajaza watu motoni, kisha aulize moto, halimtalaat, ushajaa au nilete bidhaa zingine? Na moto ukasema hal min mazid, kuna ziada walete, sijai mimi, sijai mimi. Watu wanaofanya ukatili kwa watoto wachanga, watu wanaofanya ukatili baina ya watu kwa watu, na matukio ni mengi, hadithi wala haraj. Na ukiamua kuyasimulia hivi sasa yanasisimua, bali utatakwa hasa ushahidi. Lakini ukatili umezidi, watu wanauana bure bure, zama zimeharibika, uharibifu wa mali, uharibifu wa nafsi, dhulma wazi wazi, dhulman wazura. Kwa hiyo watu warudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha kataba alhasanati wassayiat thumma bayyana dhalika, mambo mazuri na mabaya yote yamebainishwa. Waislamu, niseme kwa kumalizia maneno yangu ya mwisho kwamba hivi, niseme hivi, hata mabinti zetu wote tuwaambie waache kutoa mimba, si kuiogopa serikali tu, wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama, mtu mmoja kapata mimba ya zinaa. Alipopata mimba ya zinaa kaona hii mimba ya zinaa hii nitapata fedheha. Fudhuhu dunya ahwanu min fudhuhi al-akhirah, aibu ya dunia ni ndogo kuliko aibu ya akhera. Basi akamnyonyesha mtoto wake damu yake ya hedhi mpaka akamuua mtoto. Huu ni ukatili huu. Kwa hiyo watu wote wahofishwe Allah. Wacheni kuuana kwa kumwogopa Allah, wacheni kutoa mimba kwa kumwogopa Allah, wacheni kuwadhulumu watoto, msiwatese watoto kwa sababu watoto ni watoto wa kambo, Allah anaona. Yuko mama mmoja kaolewa, mwenzie kaachwa, basi kila kukicha maskini we anawalisha watoto wa mwenzie samaki walooza, anawalisha vyakula vilivyooza. Hii ni dhulma ya hali ya juu kabisa. Tumwogopeni Allah, moto upo, ndio maana Allah ameumba moto. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe akhlaki za huruma, akhlaki za mitume, hasatan tabia za Mtume Muhammad. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.